Safari hii ianzie kule nchini Ugiriki. Sikilize uzuri kabisa. Huenda na huku kwetu wako hawa, lakini bado hatujaweza kuwashtukia. Kidume mmoja mkazi katika mji wa kale wa Tesaloniki huko nchini Ugiriki amekamatwa na polisi kwa kosa la kuvunja nyumba za watu na kisha kuingia ndani ya nyumba hizo kwa nia ya kunusa tu harufu za viatu. Upo mwamba huyu mkazi wa mji wa kale wa Tesaloniki huko nchini Ugiriki amekamatwa na polisi kwa kosa la kuvunja nyumba za watu na kisha kuingia ndani ya nyumba hizo kwa nia moja tu, yeye ni kwenda kunusa harufu za viatu, kisha huyo anaondoka na 50 zake. Njemba huyo mwenye umri wa miaka 28 alikamatwa baada ya kamera za siri zilizotegeshwa katika moja ya nyumba alizovunja kumnasa. Kabla ya kukamatwa kwake, kidume huyo ambaye anaishi katika kitongoji cha Sindos, kilomita 15 nje ya mji wa Tesaloniki, alikuwa akiwapa wakazi wa kitongoji hicho taabu ya kujua ni nani anayevunja milango ya nyumba zao na kuingia ndani bila kuiba kitu chochote zaidi ya kuchakura chakura tu jozi za viatu na baadaye kuondoka zake. Baada ya kushindwa kumtambua mtu huyo, kijana mmoja wa kitongoji hicho aliamua kuweka kamera za siri katika nyumba yake na nyumba nyingine tatu za majirani zake. Jioni ya siku hiyo, kamera hizo zilimnasa kidume huyo akifanya vitu vyake. Jemba huyo alifikishwa mahakamani na kuhukumiwa kifungo cha nje cha miezi 6. Yaani mwamba anavunja mlango wa nyumba yako, anaenda sehemu ambapo umeweka viatu, anavinusa we, anatabasamu, akimaliza anavirudishia vilivyokuwa, alafu anaondoka zake. Sasa kule Marekani, kidume mmoja mkazi wa Florida huko nchini Marekani amempiga mama yake mzazi ngumi na mateke na kisha kumtoa nje ya ukumbi ambako kulikuwa na sherehe ya harusi yake. Kilichosababisha yote hayo ni kutokana na mama yake mzazi kuingia katika ukumbi wa harusi huku akiwa ameongozana na mpenzi wake wa zamani wa kidume huyo. Kabla ya yote hayo, kidume huyo na mama yake mzazi walikuwa na mzozo wa muda mrefu kufuatia mama yake kutomtaka mchumba wake wa sasa ambaye tayari amemuoa na kuwa mkewe na kumshinikiza mwanaye amuoe mpenzi wake wa zamani ambaye kidume huyo walikuwa wamekwisha achana. Baada ya kidume kukataa kata kata ushauri wa mama yake, ndipo mama yake alipoamua kwenda na mchumba huyo wa zamani wa mtoto wake kwenye ukumbi wa harusi, huku mchumba huyo wa zamani naye akiwa amevalia gauni jeupe ili mradi tu kumvuruga mwanaye. Ni kwa hasira za kuona kwamba mama yake amepania kwelikweli kumvuruga, ndipo kidume huyo naye alipoamua kumvuruga bi mkubwa wake kwa kumtoa ukumbini huku akiwa anamtandika ngumi na mateke. Baada ya tukio hilo, sherehe za harusi ziliendelea kama kawaida. Sasa kama kuna ambacho kitakuwa kimetokea baada ya hapo, tutajuzana pale taarifa zaidi zitakapotolewa. Huko kwetu ukishauriwa sana umuoe yule afu ukagoma, wazazi wanakususia hawaji katika harusi yako. Sasa unachotakiwa ni upambane tu upate faranga. Siku unampeleka kijijini, gari unahakikisha umejaza mapochopocho ya kutosha, suti ya mzee, kiatu kipya, gauni, kanga za kutosha. Fika hata kabla utambulisho kwanza unaanza kugawa vifaa vile au zawadi zile kwa wazee. Baadaye unaingia ndani na bibie. Wale wanakata ya mbege. Hapo yamesaulika yaliyopita. Mwambie yaliyopita si ndwele mwenetu. Gange yajayo. Ni saa 2:06. Msikilizaji, ifike wakati haya maisha yawe na usawa. Wakati mwingine unaambiwa vunja ukimya. Wanaume hawasemi. Na mtu anatembea fua kina mambo mengi mazito mazito hasemi. Naambiwa jamaa ameavyo. Ameavyo vipi, mbona jamaa alikuwa na afya njema? Kuna vitu vilikuwa vinamvuruga, vinamtafuna ndani kwa ndani. Sasa ifike wakati haya maisha yawe na usawa, sio upande mmoja tu ujione una haki ya kufanya kila kitu na upande mwingine ukifanya basi mjadala unafunguliwa. Niwe mwazi, alafu mjadala mtauendeleza katika daladala. Mimi nikimaliza, wale wataweza kunifikia kwa simu au ujumbe mfupi mtaniambia mlimalizaje mjadala wenu ndani ya daladala au hapo kijiweni mlipo hivi sasa. Ni hivi, wenzetu akina dada, wenzetu hao akina dada kuvaa mawigi si dhambi. Kina dada wao kuvaa mawigi si dhambi, tena wanayabadilisha kwelikweli wapendavyo. Kuna Brazilian, kuna Afro King na mengineyo, lakini vidume wala hatuna neno zaidi zaidi, tunawasifia kwamba wamependeza. Sasa leo nina swali kwa akina dada.
Ndio mmerudi nyumbani na mchumba wako kutoka dina. Wakati wewe unalivua wigi lako unaliweka vizuri pembeni, ile unageuka unamuona mwamba, yani mchumba wako anatoa ndevu zake kidevuni anaziweka kabatini. Na wakati huo kumbe naye alikuwa na wigi fulani la nywele nzuri, analivua na yeye analiweka kabatini. Unamuona mwamba kumbe ana bonge la upara. Utafanyaje? Kumbuka na wakati huo na wewe umetoka kuvua wigi lako. Peane majibu.